Na mtazamaji wa Tom Super Online TV, my name is Kusho Lamani. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare, na kama kawaida niko na mwenzangu hapa presenter Sami 254. Karibu sana kwenye Story Story, of course Story Story ikiwa inakujia straight kutoka location yetu maridhawa kabisa, Havila Garden City. I tell you, usahau kutembea hapa na familia yako kuja ku have some family fun katika bei rahisi kabisa, na nakwambia kiukweli kabisa hutojuta. Pia ningependa kutoa shukrani sana kwa mashabiki kwa jinsi mnavyofuatilizia segment yetu ya Story Story. Kabla tuendelee, labda unaweza sema Story Story unaionaje tangu tumeanza na sahihi vile mashabiki wanavyoipokea, labda una maoni gani sana?
Kwanza pia mimi ningetoa shukrani kwa sababu nikiangalia inasaidia hususani wanajamii, inawasaidia sana. Kwa sababu nikiangalia impact ya watu nje kwa wanatoa shukrani zao sana.
Kwa hivyo kwa ufupi, impact ama reaction zenu tunazipata kupitia views na tunaona Story Story inagonga views kibao tu. Shukrani sana. So katika mada yetu ya leo, tulikuwa tungependa kuzungumzia swala ambalo linasumbua vijana. Kama unavyofahamu, sie pia ni vijana na sasa tunazungumzia hasa hasa mambo mengi ya jamii lakini yanayoathiri vijana. Hali ya kwamba vijana imekuwa adimu sana kupata kazi. Yaani siku hizi mpaka kunasemekana mtaani kuna msemo wa kazi ya kutafuta kazi. Yaani kupata kazi yenyewe imekuwa kazi. Unaamka Waingereza wanaile wanasema tarmacking. Yaani unakanyaga miaka nenda miaka rudi. Labda Sam, unafikiri ni kitu gani ambacho kimechangia kwamba kumekuwa na ugumu wa kupata kazi siku hizi?
Mimi naweza sema kitu kimoja ni kwamba vijana wanafaa kusoma, wanafaa wasome kwa sababu kusoma, watu wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa ukikosa ule ufunguo, ina maana huwezi ukafungua ule mlango wa kuajiriwa.
Wa mafanikio. Okay. Kwa hiyo unafikiri sababu ya kwanza yenye inafanya kazi vijana wengi hawapati kazi kwa urahisi ni kwamba hawasomi.
Vijana hawasomi. Sasa inapelekea mahali wa kuwa hata kuajiriwa inakuwa ni tatizo. Kwa sababu huwezi kuajiri mtu ambaye hajasoma, ina maana biashara yako itafilisika.
Ndio ile kuna mtu unanikumbusha kuna kiongozi fulani alikuwa anasema sawa, mnatushabikia, mnatupigia kura, tunapata vile viti, si ndio? Lakini inakuja pale mahali ya kwamba sasa nikupatie kazi, nikikuita ndugu yangu Kazungu, ndugu yangu Katana, makaratasi huna, nitakusaidiaje? Kwa hivyo hiyo huwa ni sababu ya msingi. Mimi sababu nyingine ambayo pia nafikiri inafanya watu wanapata shida sana kutafuta kazi ni kwamba kila mmoja siku hizi ama asilimia kubwa ya vijana, kila mmoja anataka kazi ya ofisini. Unanielewa? Yaani ile hali ya labda kujiajiri mwenyewe ama kufanya biashara yako mwenyewe, sisi hatuna, hasa hasa vijana wa kipwani. Unalifikiriaje swala hili kwamba kila mtu anataka pale pale kazi ya ofisini?
Mimi ningetaka
Ile nikukatishe, ile wanasema white collar jobs, eh. Kila mtu anataka hiyo kazi ya ofisini. Una maoni gani?
mimi nasema kazi ni kazi kwa sababu hauwezi ukataka kazi ya ofisini ili hali kazi ya ofisini lazima kuwe na qualification fulani. Na kama huna hizo qualification hauwezi ukafanya kazi kusema kweli. Kwa hivyo hapo kwa vijana ukisema kazi ni kazi utasubiri. Labda kama una ulazima wa kazi fulani uisomee. Bado tuko pale uisomee na hiyo kazi utaipata.
Okay. Kwa hiyo vijana wenzangu pale tujifundishe kutanua akili zaidi na kwamba sio lazima eti niwe na kazi ofisini nafunga matai, makoti nini na nini. Kazi ziko nyingi tu, unaweza ukawa mbunifu na ukapata kazi. Labda unafikiri kitu chengine ambacho kinazidi kufanya hii shida ya vijana kung'ang'ana kutafuta kazi, kitu chengine ambacho kinachangia unaweza dhani ni nini?
Ni starehe.
Okay.
Ni starehe. Kuna muda wa kufanya kazi na muda wa starehe. Lakini wa vijana wengi ukiangalia wanaweka starehe mbele zaidi kuliko kazi.
Okay. Kwa hivyo mtu labda ile kazi anapata lakini anashindwa kuzuia, maana anapiga starehe mara kesho amepigwa kalamu. So inakuwa yeye ni
Sasa hiyo ndio inakuwa ni changamoto. Mimi kwanza huwa nashukuru sana nini kiongozi wetu bwana Owen Baya. Huwa ni mtu wa kung'ang'ana na ni mtu anaongea ukweli kwa sababu kuna time kipindi fulani nyuma hivi nakumbuka alikuwa akiongea akisema, mimi nimejaribu kuangalia vijana wetu wa pwani, shida kubwa ya kuajiriwa ni kusoma, hawasomi. Sasa najaribu kujenga mashule, najaribu kuwa wapate elimu ya kuwa kila mji ukiingia kuna kijana ambaye amefika university. Sasa kama wale watu wakija hapo wakileta zile nafasi za kazi, wanasema hamja qualified, wanachukua watu wa bara. Ina maana pale watakuwa hawana hiyo sababu tena. Kwa hivyo najaribu kuangalia ile mianya niifunike. Ni ukiangalia ni kweli, kwa sababu ili mtu aje aanzishe kazi hapo, ameleta biashara yake hapo, na ile biashara iendelee, lazima watu wana qualify, wana qualification ya kuendeleza ile kazi.
Huwezi ukaajiri mtu tu from nowhere ati aje aharibu kazi yako. Haiwezekani, hakuna mtu mwenye anaanzisha kazi akitarajia hasara.
Okay, asante sana, asante sana. Na kumbuka mtazamaji wa Watamu Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Na pia ningependa kukumbusha kwamba tuna segment nyingine ambayo tulianza zamani kidogo, lakini sasa tungependa kuiletea mwendelezo, segment ya Yalonikuta ambayo ni watu wanaongelea mambo tofauti tofauti, experience tofauti tofauti wenye walipitia katika maisha ili wanajamii wajifunze. Kwa hiyo kama uko na jambo lolote lenye ulipitia na ungependa wanajamii waweze kujifunza, piga simu kwa nambari ambazo zinapita hapo kwa screen yako, lakini kutajia zaidi ni 0710458062 na 0712828039. Narudia 0710458062, 0712828039. Uweze kuwasiliana nasi ili tuweze kuja kucover story yako na mwingine aweze kujifunza pale nje ama aweze kupata manufaa katika wakati ukielezea story yako. Tukiendelea, Sam, inasemekana kwamba ama watu wengi wana mtazamo kwamba vijana wanahangaika kupata kazi kwa sababu hata kazi zenye ziko zenyewe ni chache, lakini pia zinaenda kwa kujuana ama tuseme ile corruption. Hivi unadhani ufisadi na ile favoritism, kujuana, inasababisha watu wanakosa kazi, vijana wanakuwa na kazi ya kutafuta kazi kila siku, kwamba wanasema Kenya hii ni si kipi unachojua bali ni nani unayemjua. It's not what you know but who you know. Una maoni gani kuhusu hili?
Hilo ni ukweli, kwa sababu ukiangalia kazi zimebaki hapa, labda kazi ya elimu, kusomea kwa mwalimu ama kwa daktari ama kwa askari. Hizo kazi ndio zimebaki. Na ukiangalia pale mbele ni kwamba ili uipate ile kazi ya serikali, unaweza kuwa umesoma umequalify, lakini ili uipate ile kazi ya serikali sasa inafikia mahali mpaka utaona mkubwa mlango wa nyuma. Unaona, hiyo ndio changamoto. Na ukiangalia labda kijana amesoma na ndo anatafuta hiyo nafasi, unamwambia atoe 200,000 300,000 ndo aajiriwe permanent.
Okay.
Je, ukiangalia hiyo pesa ataipata wapi? Ili hali yeye hata ndio yuko fresh sasa anataka kuingia kwenye hiyo kazi.
Okay. Kwa hivyo makaratasi unayo, umesoma, lakini sasa connection, hujui watu.
Connection, wanasema lazima uwe na godfather.
Hujui tajiri. Lazima na godfather, hujui godfather, makaratasi unaishia kuwafungia maandazi, hujui watu. Inauma, inauma kweli, lakini sasa ndio Kenya yetu na Afrika yetu tutafanyaje? Kuna jambo fulani ambalo si rahisi upate watu wanalidiscuss, lakini mimi pia nimeona ni changamoto kubwa sana kuhusu haya mambo ya vijana kuhangaika kupata kazi. Ni kwamba unaweza ona kazi imetangazwa, lakini kuna kipengele pale kinasema mtu awe na experience ya miaka 10, na huyu mtu ametoka shule juzi. Sasa hii experience ataipata wapi ndio apewe hiyo kazi? Na nimpe kazi ndio apate experience. Hichi kipengele cha kusema experience ya miaka kadhaa, wewe unakizungumziaje?
Mimi nakielewa vizuri sana, kwa sababu ukiangalia kile kipengele wanasema kuwa uwe na experience, lakini
Na wewe ndio umetoka shule juzi, sasa utaipata wapi?
unajua watu wanakosa kuelewa, si experience ile wanasema ni experience eti ulifanya kazi muda, ni ile experience ya mlango wa nyuma.
Wameanza kupindisha maneno. Wameanza kupindisha.
Kwa sababu ngoja, kwa sababu ukiangalia labda awe ni mzee ama aliretire mahali ama labda pengine ashaacha kazi mahali ameanza hiyo kazi hii. Lakini ukiangalia vijana wetu ni fresh from school, wamemaliza college ndio wamekuja ground wanatafuta kazi. Wewe unaenda kumwambia wana na experience ya miaka kadhaa, ataipata wapi?
Kidogo huwa unakuwa na changamoto hapo. Ni kweli. Huwa naona hapo kunakuwa na changamoto na mtazamaji wa Tamu Online TV, sababu ni nyingi ambazo zinafanya vijana wetu wanahangaika kupata kazi. Kwa sababu ya muda, segment yetu ya leo itaishia hapo, lakini hatuja kufungia hapo. Kwa comment section unaweza ukanini hapo na unaweza ukatupatia maoni yako hapo zaidi ya sababu ambazo zinafanya vijana wanahangaika kutafuta kazi. Lakini pia ningependa kufahamisha kwamba tuko na Facebook page ile ambayo imeandikwa Watamu Online TV. Nafikiri iko na likes ngapi na followers wangapi?
Sasa iko na 8K, 8K
8K followers. Sio mbaya, ambapo kama umekosa kufuatilia kazi yetu huku pia kule unaweza ukafuatilizia ukacomment na nini na nini. Na as we told you, tumerudi na mambo yanaenda mwake mwake, mtarajie makubwa katika msimu unaokuja. Maana ya Mwesikusho Lamani, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes.
Out.